Tunafikiri kubishana ni ugomvi, tunafikiri hoja ni kelele, tunafikiri anayeshinda mjadala ni anayepandisha sauti. Lakini Thank You for Arguing kinatufundisha kitu cha kushangaza sana. Kubishana si kupigana, ni sanaa ya kushawishi. Jay Heinrichs anatufungua macho na kutuambia ukweli ambao wengi hatupendi kuusikia. Kila siku tunashawishiana hata bila kujua. Unapojitetea kazini, unapojadiliana nyumbani, unapouza wazo lako, unapojitetea mbele ya jamii, tayari uko kwenye mjadala. Swali si kama unabishana au la, swali ni unabishana kwa ujinga au kwa hekima. Kitabu hiki kinatujenga juu ya hekima ya kale ya Aristotle, ambaye aliwahi kusema kwamba ushawishi haujengwi juu ya hoja pekee, bali juu ya vitu vitatu: ethos, pathos na logos. Uaminifu wako, hisia za msikilizaji na mantiki ya hoja yako. Katika maisha ya kawaida, wengi wetu tunakosea hapa. Tunataka kushinda hoja kwa mantiki, wakati mwingine tayari ameshikiliwa na hisia. Jay Heinrichs anasema wazi, people don't decide based on facts, they decide based on feelings, then justify with facts. Angalia uhalisia wa jamii yetu. Unaweza kuwa na hoja sahihi kabisa, lakini ukizungumza vibaya, ukimdharau mwenzako au ukionyesha kiburi, tayari umeshindwa, kwa sababu ushawishi huanza na uhusiano, si hoja. Heinrichs anatufundisha mbinu ya ajabu. Badala ya kumshambulia mtu, shambulia tatizo. Badala ya kusema unakosea, jenga mazingira ya kusema tuchunguze hili pamoja. Hii ndio sababu watu wenye ushawishi mkubwa hawapendi mabishano ya moto, wanapenda mazungumzo yenye mwelekeo. Katika familia, kazini, biashara au hata kwenye mitandao ya kijamii, tunaona watu wakiharibu hoja nzuri kwa hasira. Lakini kitabu hiki kinatukumbusha lengo la mjadala si kushinda leo, bali kushawishi kwa muda mrefu. Jay Heinrichs anasema, the smartest persuaders don't insult, they invite. Na hapa ndipo nguvu ya kitabu hiki inapojitokeza. Kinatufundisha kuwa kushinda hoja si kumfanya mwenzako ajisikie mdogo, bali kumfanya ajisikie amesikilizwa. Katika maisha ya kila siku, fikiria mauzo. Mteja hanunui kwa sababu tu bidhaa yako ni nzuri, ananunua kwa sababu ameeleweka. Fikiria uongozi. Watu hawafuati kwa sababu una cheo, wanakufuata kwa sababu wanaamini nia yako. Na hapa kuna somo zito sana. Ushawishi wa kweli hauharakishi, haupigi kelele na haulazimishi. Heinrichs anatufundisha pia nguvu ya kairos, muda sahihi. Hoja nzuri ikitolewa muda mbaya inakuwa kelele, lakini hoja ya kawaida ikitolewa muda sahihi inakuwa mapinduzi. Kama Abraham Lincoln alivyowahi kusema, if I had 6 hours to chop down a tree, I would spend the first four sharpening the axe. Hii ndiyo sanaa ya kubishana kwa hekima. Unajiandaa, unachunguza mtu, unaheshimu mazingira, kisha unazungumza. Mwisho wa yote, Thank You for Arguing si kitabu cha mabishano, ni kitabu cha mawasiliano ya juu, uelewa wa binadamu na ushawishi wa kistaarabu. Kinatufundisha kuwa sauti ya chini yenye hekima ina nguvu kuliko kelele ya juu isiyo na mwelekeo. Kinatukumbusha kuwa akili hufunguka pale ego inaposhuka. Na funzo kuu tunalipata ni hili: kama hutajifunza kushawishi kwa hekima, basi dunia itakushawishi kwa ujinga, kwa sababu katika dunia ya mawazo yanayogongana kila siku, anayejua kubishana kwa busara huongoza.